Jesus is saying, when you cast a demon
Yesu alisema, unapotoa pepo kwa mtu
and that demon went out,
na hiyo pepo linapotoka,
is going somewhere to wait.
Anaenda mahali kusubiri.
Why to waiting?
Kwa nini kusubiri?
It's checking if you are going to be serious with the word of God.
Anaangalia kama kweli utaenda kuwa makini na neno la Mungu.
But after deliverance, you find yourself you are busy with other life.
lakini baada ya ukombozi, unajikuta mwenyewe huko busy Na maisha mengine.
So meaning, your heart remain empty.
kwa hiyo maana yake moyo wako Unakuwa
So when devil look at you,
kwa shetani anapokutazama,
even though I left in the heart of this person,
hata kama nimeuacha moyo wa huyu mtu, lakini moyo huu Hauna kitu.
but this heart is empty. So I can go back again there.
Kwa narudi tena pale.
So when a man of God is praying for you after being delivered, another steps is now to feed
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anakuombea baada ya kukombolewa, hatua nyingine ni sasa ni kulisha moyo wako neno la Mungu, ili kwamba
your heart the word of God, so that that demon that left you,
yule pepo ambaye alikuacha, atakapokutazama Anaiona nuru ya Mungu, Kwa hawezi kurudi tena.
when he look at you, is seeing the light of God there. So he cannot come back again. This is the way Christian we should be.
Hii ndio namna Wakristo tunapaswa kuwa.
Jesus Christ loves you.